J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naitwa Mwinyi Omari Chota, Simba Sports.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Sawa, Simba Sport. Tukianzia hapo hapo, mnasema kwamba Simba yenu bado haijajipata, lakini Simba hiyo hiyo ambayo haijajipata imefanikiwa kufunga magoli 6 katika mechi 2 na kufungwa au kuruhusu magoli 2 tu. Je, mlikuwa mnahitaji timu ya aina gani zaidi?
Ase timu yetu ile ile, na sisi kama watu wa mpira ambao tunaijua Simba Sports tofauti na mashabiki wengine, sisi tunaiona Simba ni timu kubwa na ambao bado inafanya vizuri na bado mwendelezo wa ligi mrefu. Kwa hiyo sijaiona Simba imepungukiwa sehemu gani.
Sasa kwa wale ambao labda walikuwa wanahitaji, wanasema kwamba haijajipata, labda walitaka ni yani mpaka sasa hivi timu iwe labda ina magoli mangapi au ina mafanikio mangapi?
Simba mechi ya kwanza tu goli 4. Imeruhusu goli 2, sio mbaya. Mechi ya pili 2-0, goli 6. Ina maana ndo mwanzo wetu huo tunakuaga tunaufanyaga, sababu hata Oloya alikula 7. Sasa kama Oloya mtu wa kimataifa kala 7, wewe unataka magoli aina gani? Yaani sisi kuhusu magoli mengi ni nyumbani hapa.
Sawa, Simba wanakaribia kwenda kucheza na Power Dynamo katika mechi ya kwanza kabisa klabu bingwa ya Afrika. Wewe unaona katika klabu hii, je, Simba mnaenda kushiriki au mnaenda kushinda?
Kwa kikosi cha msimu huu sijui nitasemaje huko Afrika ambao kuna vigogo wanaitambua Simba Sports uaga ikija inaonesha maajabu ya aina gani. Yaani mimi nawasikitikia sana ndugu zetu hao wa Zambia huko. Kama sasa hivi watakutana na mziki mkubwa sana. Nikimwangalia Fabrice Mboma, nikimwangalia Kanuti Muzamili Yasini, Chamaloni, yaani sipati picha. Sipati picha kama kwenye klabu bingwa tutaruhusu hata goli moja litapatikana ukuta wetu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba mnaenda kushinda, sio kushiriki.
Sisi yani lengo letu lazima tufike nusu finali kama viongozi wetu wanavyotuambia. Hatuwezi tukasema tunaitaka finali wakati nusu bado hatujaifika. Kwa hiyo sasa hivi sisi lengo letu ni kufika nusu finali. Alafu hapo ndo tutajua.
Sawa, ukiangalia katika benchi la tukiangalia katika wachezaji, kikosi kile ambacho Robertinho amekuwa akikipanga mara kwa mara, unaona ni mchezaji gani ambaye anahitaji kupata mafundisho zaidi ili aende akafanye vizuri katika mechi hii ya Power Dynamo?
Da, mwandishi. Yaani Simba wachezaji waliowasajili, kila mtu yupo ana level ya akili ya mpira. Ukimwangalia Onana ni mchezaji ambaye anaweza kudribble, anaweza kutoa pasi nzuri, ana uwezo wa kufunga goli la design yoyote. Ukimwangalia klabu hajacheza ndio balaa kabisa. Sijui ni yani, bali mimi naweza nikasemaje, washabiki ambao wana pressure na Simba Sports watulie tu, watuachie timu, tuwaachie viongozi wafanye kazi yao, Robertinho aendelee na mifumo yake ambao sisi tunaamini kabisa kuna mifumo mingi anayo Robertinho. Kama unataka mpira biliani unaweza kwenda kununua vitunguu, kufanya nini ukaenda kupika nyumbani kwako, lakini sisi tunachohitaji ni ushindi.
Kwa maana hiyo pale watu wanasema kwamba Chama ameanza kujiita Max Nzengeli kwa sababu Max anafanya vizuri zaidi katika klabu yake. Wewe kwa upande wako unaonaje Chama na Max wanaweza kufananishwa hao hata kidogo?
Jamani, yani hapo itakuwa balaa sasa. Yaani Chama umchukue na yule mkimbiaji riadha, uende ukamfananisha na mkimbiaji riadha yule, kweli jamani Chama.
Lakini huyo huyo mkimbiaji riadha sasa hivi anakimbiza kule Jangwani.
Ule ndo mfumo wao wa miaka ya nyuma, toka kina enzi ya kina Msuva ndo kawaida yao kukimbia, kina Idi Bilunyamila ndo kawaida yao. Kwa hiyo si hatushangai wachezaji kama wale.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kabisa unaona Max hajamfikia Chama.
Hata siku moja hawezi kumfikia Chama. Yaani Chama mimi hapa kama mimi Chama nimempa jina la Mr. Planning ndani ya uwanja. Yaani plani zote za Simba Sports anazoea kichwani mwake.
Sawa, ukiangalia katika kikosi chenu cha Simba ni watu wachache sana ambao wameitwa katika kikosi cha Taifa Stars wa kina Kibu, lakini pia katika upande wa Yanga, Yanga wao wengi wameitwa. Je, ni performance ambayo Simba mnaionyesha ndio imepelekea nyewe mchukuliwe wachache na Yanga ni performance yao ambayo inaonekana ni nzuri ndio maana wamechukuliwa wengi, au unahisi sababu ni nini?
Sababu sisi bwana tuwaga siku zote kila mtu anaanzishaga sababu zake ambazo anazozijua wenyewe. Sisi haijulishi Yanga waitwe wengi, Simba waitwe wachache, tunachokitaka timu ya taifa iende ikafanye vizuri. Ndio lengo letu kubwa ambalo tunalia nalo siku zote. Kwa hiyo tukiangalia timu yetu kusema kweli ya taifa ni leo mpaka inauma. Unashindwa hata kukaa kwenye banda kwa sababu unajua kabisa nikienda kuangalia kwenye banda siendi kupata matokeo ambayo nahitaji mimi mshabiki wa Tanzania ni yapate. Kwa hiyo mimi siangalii kwa wachezaji kusema Yanga wapo wengi au wa Simba wapo wengi wadogo.
Kwa maana hiyo unaona kabisa safari hii mnaenda kushinda katika kile kikosi ambacho mwalimu amekichukua.
Kwa timu ya taifa kusema ukweli mimi naiombeaga Mungu kila siku, lakini uwaga kawaida yetu sisi ni kupoteza.
Kwa maana hiyo mtapoteza tena.
Asiamini kwa sababu bado mchezo haujachezwa, umeona, lakini kwa mimi hapa nafsi yangu naona ni timu yetu ina mwendelezo wa kupoteza.
Kikosi kile cha Taifa Stars lakini umekiona ambacho kimeitwa na mwalimu.
Nimekisikia kusema ukweli, nimekisikia na nimefurahishwa nacho, japokuwa rafiki yangu kipenzi sijui kama nilivyosikia sikia washabiki wengine wanavyosema bwana Faisal hajaitwa. Kidogo hapo mimi roho ikawa imeniuma kwa sababu huwezi kumwacha namba 10 kama yule kwa sasa hivi ambao tunamtemegea Azam atakuja kutuletea Msimbazi.
Hajaitwa ndio.
Roho inauma sana.
Sawa. Hasa kwa namna hiyo ni mchezaji yupi ambaye unaona hakutakiwa kuwa katika listi ile ya kikosi cha Taifa Stars, alitakiwa atakuwa Fei badala yake?
Mimi kusema ukweli yani hapo elo itwa kaitwa, lakini kwa mimi hapa ni kwa sasa hivi Frey namuona kama ndo kioo chetu cha Tanzania kwa mchezaji wa ndani humu ndani. Ndo kama kioo changu ni mimi nakiona ambao anaweza kafanya plika zote za pale na kupika magoli, hata Azamu anashindwa kumtumia vizuri yule mchezaji.
Mechi ya kwako wewe na Power Dynamos unaona mechi itakuwa ni mechi aina gani?
Mechi itakuwa ngumu kutokana na wale wanataka kupossess mpira wa chini, kupiga pasi nini, na sisi hapa tunakuaga timu ambayo inaocheza mpira wa pasi asilimia kubwa uaga tunazifungaga magoli mengi. Lakini nilivyoangalia wale waliokuja na Simba Day na mfumo wao waliokuja nao na uona sio mbaya sana, wanaweza wakatusumbua kama mahakama kumsumbua hakimu, lakini mwisho wa siku hakimu atatoa lungu lake la kumhukumu mtu.
Anaweza kala ngapi?
Chini chini sisi timu kama hiyo pale ikija kwa Mkapa toki mtu yani goli 5 kitu cha kawaida.
Kwamba mnaiga anachosema mtani ni 5-5 au ni falsafa yenu ambayo mnaenda nayo kwa mwaka huu?
Yaani sisi kuhusu tano yeye ndo aituige sisi kwa sababu Saido mwenyewe mechi moja kati ya 5. Sasa yeye wachezaji watano na mchezaji mmoja ni vitu vili tofauti.
Sawa, ushauri wako sasa kwa watazamaji wa J&R Mtita TV ambao pia ni mashabiki wa upande wa Simba.
Ushauri wangu washabiki watulie, wanachama watulie, viongozi watulie, kocha wetu atulie, sote tuwe nguvu moja kama Simba Sports inavyosema slogani yetu. Tusiwe ile tu mara kocha tumembeza, mara viongozi tumewabeza au mara wachezaji tumewabeza. Sisi tunachomuomba kocha, kila mchezaji acheze.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?